Umesikia maoni ya shabiki wa Simba anazungumza juu ya masuala ya maandalizi mazima ya uwanja, pamoja na mashabiki wengi wa Simba wanasema Simba imechangia kwa 99% katika ukarabati wa uwanja na wamechangia baadhi ya pesa zao, lakini pia maboresho haya yamechangiwa na ubora wa Simba barani Afrika. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Okay, kwa mimi sitaki kuwa mnafiki kwenye hilo kwa sababu uwanja ulikuwa na hitilafu kwamba umeharibika, na matatizo haya na hitilafu hizi zilionekana kipindi tunacheza mechi zetu za kimataifa msimu uliopita. So baada ya zile damage kuonekana kuwa nyingi, TFF na mabodi ya ligi na viongozi wakakaa wakaona kwamba uwanja unahitaji kuboresha, wakaboresha. Shafahamu, isipokuwa ule ndio uwanja wa taifa. Yaani uwanja ambao unachukua watu wengi. Yaani kifupi ndio uwanja mkubwa hapa nchini Tanzania. So kuboreshwa ni lazima. Kwa hiyo pamoja na maboresho, Simba pia anahusika kwa sababu ndio uwanja ambao unatazamika kwa muonekano mzuri. Yeah. Lakini siwezi kusema ile moja kwa moja kwamba Simba ndio amesababisha ule uwanja utengenezwe, hapana. Hata kama Simba isingekuwepo uwanja ungetengenezwa. Kwa hiyo kwenye upande wa kutengeneza uwanja hilo sijaliafiki kusema kwamba Simba ndio amechangia. Ule uwanja umeharibika na unahitaji kutengenezwa.
Lakini tunafahamu sasa hivi wachezaji wengi wa Simba wameweza kuondoka Tanzania kwenda kwenye timu zao za taifa.
Yeah.
Lakini tunafahamu Simba muda si mrefu ana mashindano tarehe 20 na Al Ahly.
Yeah.
Sasa ili swala unalizungumziaje? Unaona ni sawa na muda ambao wako nao?
Hii ni mipango ya klabu na benchi la ufundi kulingana na uimara wa timu yao, jinsi wao walivyoona. Wameona ni sahihi wachezaji kuweza kuondoka na baada ya muda kuweza kurejea kuendelea na mashindano. Kwa hiyo wao ndo wana siri ya safari za wachezaji, wao ndo wana siri kubwa ya klabu yao kwamba wana wachezaji wanaweza wakaondoka na pia wakarudi wakaja kuendelea na michezo inayoendelea. Kwa hiyo kwenye upande wa hilo na imani benchi la ufundi na klabu mzima ya Simba Sports Club wanaelewa zaidi kiundani hilo swala kwamba ni sahihi au si sahihi. Isipokuwa kwenye binafsi upande wangu sio sahihi kwa sababu mechi tunazoenda kucheza ni kubwa, na ukiangalia mechi ya heshima ambao wanaenda kucheza ni ufunguzi, kutakuwa na imani kwa tetesi ambazo nimesikia kuna marais wengi sana ambao watakuwepo hapo katika uwanja huo. Kwa hiyo ilikuwa ni time ya kuweza kujiandaa na mashindano hayo ili hata kama usipopatikana ushindi, ili wawe na ubora fulani ambao kwa sababu watu wengi ambao takriban nasikia marais kama 54 au 52 hivi watakuwepo hapo. Sasa hao watu ni wengi sana, ni watu wakubwa wenye heshima. Kwa hiyo binafsi kwa watu kutoka katika klabu kwa wakati kama huu tarehe 20 sio mbali, leo kama sikosei tarehe 13 au 14.
Ya 14.
Yeah, kwa maana ibakia siku kama sita tu.
Ya siku 6 nadhani.
Usheni siku sita kwa sababu mechi inachezwa tarehe 20. Kwa siku sita kwa kucheza game kubwa kama hiyo ni chache kwenye maandalizi, ila huwezi jua benchi la ufundi limeamua nini kuweza kuwaruhusu wachezaji kwenye nyakati kama hii.
Asante. Kwa sasa hivi tunafahamu kumekuwa na changamoto na baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusu kocha wa timu ya Simba na aina ya mpira ambao Simba wanaucheza.
Yeah.
Kumekuwa na sintofahamu juu ya kocha na baadhi ya watu wakiomba kocha aondoke. Wewe kama shabiki unaona ni sahihi kwa wakati huu kumuondoa kocha au kipi ambacho unahisi kifanyike sasa ili kuiboresha Simba? Maana wale watu wanasema Simba haiko bora kama walivyokuwa wakidhani.
Kifupi ni kweli Simba haiko bora kama sisi tulivyokuwa tunaifahamu Simba. Simba kina Meddie Kagere, Tadeo Lwanga, sio Simba hii ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa hiyo kocha binafsi kwa mimi kwenye klabu kama ya Simba sioni kama kocha ana tatizo. Kocha hana tatizo, isipokuwa sidhani kama wachezaji ambao waliwahitaji kocha kwenye wakati wa usajili kama aliweza kupatiwa. Simba kiufupi iko vizuri kwa sababu ni klabu kubwa, lakini haipo vizuri kwa mashindano ambayo anashiriki Simba mara kwa mara. Na sisi timu zetu za Simba na Yanga tunatamani kuziona kila siku baada ya muda zinapanda juu, kwa sababu sisi ligi yetu sasa hivi kila baada ya mwaka unasikia iko nafasi ya 5, iko nafasi ya 6, mara hii, yani ni vitu vya kupanda panda. Unaona? Kwa hiyo na hizi timu kubwa ndo zina inspire mpira wa hapa ndani.
Japokuwa TFF wanachangia pia kwa asilimia kubwa kufanya haya mambo, kuboresha viwanja, kutuletea wachezaji wa kigeni, kuta yote kutafuta opportunity ya mpira mzuri. Ushaona sasa leo hii unakuta timu kama Singida Big Star iko vizuri, alafu Simba iko vile ambavyo tulitegemea kwamba Singida akiwa vizuri Simba atakuwa bora zaidi, au Yanga akiwa vizuri na Simba atakuwa vizuri zaidi ya Yanga, au Yanga atakuwa zaidi ya Simba.
Kwako wewe kama shabiki, mpira upi ni bora kwako?
Yeah.
Mpira matokeo au biriani?
Mipira yote, mpira matokeo ni bora zaidi, lakini katika football sisi wa mashabiki ambao wakati tunaenda uwanjani huwa tunakuwa na pressure. Sasa ile pressure inatupata kwa sababu ya ubora wa quality wa uchezaji wetu. Yeah, kwa sababu wenzetu wanakuwa na quality kubwa kuliko sisi. Ushaona? Matokeo ni bora, lakini mpira mzuri, mpira pasi, mpira mavitu vingi pia ni bora zaidi kwetu sisi. Yeah.
Baadhi ya watu wanasema ile ni kama Robertinho anatumia sana mbinu kumshinda adui. Anajaribu kutengeneza kikosi kwa namna anavyojua yeye ili apate ushindi.
Kwa hilo hapana, ni matokeo tu kwa ukubwa wa klabu, lakini sio kwamba ni mbinu ambazo zinafanyika, kwa sababu sisi mpira tunauona jinsi unavyochezwa, inashinda kwa ukubwa wake, lakini hamna mchezaji pale ambaye unaweza ukampa mbinu ukasema kwamba hapa huyu mchezaji kwa mbinu hii anaweza akanitafutia kitu hichi. Bado hatujacheza ile game tough, lakini baada ya kucheza hizi game za tarehe 20 na kuendelea tutakuja kuona kama ni mbinu au ni vipi. Lakini kwa kusema kwamba ni mbinu zile ambazo zinatumika kupata matokeo, hapana, mimi sioni mbinu, kwa sababu mpira unachezwa bila formula yoyote, unaitwa mpira sambaloketo. Sasa sambaloketo kwenye football ni nini? Ina maana sambaloketo ni kitu ambacho kipo kiolela olela tu, sambaloketo ambalo yani haina formula.
Yeah.
Lakini tukija huku linaitwa labda pira gamondi, ni pira jingi, ina maana. Mshaona? Yani pira ambalo watu ambao wamelizoea, hata Simba walikuwa wanacheza pira biliani. Mshafahamu?
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe unalijua biliani ni nini, jinsi lilivyokuwa limeshamili. Mshaona? Kwa hiyo sasa kutoka kwenye biliani mpaka kwenye sambaloketo ni vitu viwili tofauti.
Asante brother.
Yeah.
Turudi kwenye timu yetu ya taifa.
Yeah.
Tunafahamu wachezaji wengi wameitwa kwenye timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kufanya, kuna mechi nadhani unafahamu. Lakini baadhi ya wachezaji wengi wameitwa. Lakini swala ambalo linawaumiza watu wengi vichwa na wamekuwa wakijiuliza mpaka sasa, tunafahamu Feitoto hajaweza kuitwa kwenye timu ya taifa, nadhani ni kama mechi 2-3 nyuma.
Yeah. Yeah.
Ili swala unalizungumziaje?
Haya ni maamuzi ya kocha ya timu ya taifa. Ni sahihi au sio? Hiyo inawezekana yote yakawezekana ni sahihi au pia ikawa sio sahihi, kwa sababu kocha ni watu wanaosoma mifumo ya timu pinzani na timu ambayo inaenda kukutana nayo. Ni watu wa kusomana kimichezo muda wote. Kwa hiyo kwa kocha inaweza ikawa sahihi, lakini kwetu sisi mchezaji kama Fei Toto binafsi mimi kwangu sio sahihi, ila kwa kocha, kwa sababu yeye ndo kocha, ndo mwenye maamuzi na yeye ndo kakabidhiwa timu, taifa limemwamini, limempatia ile timu. Ushaona? Kwa hiyo yeye anaweza akafanya lolote, ana usahihi nayo. Binafsi yani ana usahihi nayo. Mimi kwenye upande wa kocha ana usahihi nayo, lakini kwenye upande wa mchezaji kwa mzuri, lakini
Yaani wewe kama shabiki unalichukuliaje swala hili? Unaona walichomfanyia Feitoto ni sahihi? Kwa sababu wakati mwingine anaweza kahisi ni kama anatengwa hivi.
kwangu mimi hakustahili kuachwa kwenye timu, kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu bado nguvu anayo, yani bado hajafikia kwenye kutengwa kwenye swala la timu ya taifa, bado hajafikia hatua hiyo, hajashuka kiwango kiasi hicho. Kweli ameruzi kidogo, lakini sio kwa sasa hivi, bado.
Unahisi Yanga wamechangia kuhakikisha Faisal haendi kushiriki?
Hapana, Yanga kwenye hili hawahusiki, kwa sababu Yanga wana management yao na kamati yao na timu ya taifa na kamati yake. Yanga hawahusiki moja kwa moja kwenye swala hili. Hawahusiki, hawahusiki, hawahusiki.
Asante sana brother.